Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ucha Mungu, ndugu zangu katika iman, ndio jambo kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kwa wale watu waliotangulia na sisi ambao tuliokuwepo wakati wetu huu wa sasa. Ndugu zangu katika iman, karibuni katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna, tukiendelea kuzungumza hadithi mbalimbali zenye mafundisho makubwa ya kijamii ambayo tunaweza tukayatumia na tukajipatia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hadithi hizo. Tulizungumza katika halaka zilizopita juu ya swala zima la kumtembelea mgonjwa au kumtembelea ndugu yako katika Uislamu. Na leo Mwenyezi Mungu akituweka hai kama tulivyoahidi, tutaanza kuzungumzia hadithi nyingine ambayo inayozungumzia ubora wa kwenda msikitini. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya kwanza kabisa ambayo tunataka kuizungumzia ni hadithi ya Buraida radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, bashiri al-mashaina fi dhulmi, bashiri al-mashaina fi dhulmi ila al-masjid binurin tammin yawm al-qiyama. Hadithi hii ameipokea Imam Abu Daud wa sahahu al-Albani rahimahumullahu jamia. Maana ya hadithi hii ni kwamba bashiri al-mashaina, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wabashirie wale watu wenye kutembea ndani ya giza kuelekea msikitini, bi anna lahum, kwamba wao wana wao nurun tamun, nuru iliyokamilika iliyotimia siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika aya hii anazungumzia juu ya ubora wa kwenda msikitini katika usiku wa giza, na hasa vikiwa vipindi ambavyo vinavyoswaliwa katika wakati wa giza, ikiwa ni maghrib pamoja na salatul isha pamoja na salatul fajri. Mtume alayhi salatu wassalamu akasema kwamba wabashirie wale watu wenye kwenda msikitini katika wakati wa giza kwamba wana nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, hii ni hadithi ya kwanza ambayo tutakuja kuizungumzia na kuisherehesha ili kuweza kupata faida mbalimbali zilizomo ndani ya hadithi hizi. Ndugu zangu katika iman, Mtume anasema bashir. Kuna vitu viwili ndugu zangu katika iman. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa bishara, halafu kuna kitu kingine kinaitwa al-indhar. Bishara ni kumbashiria mtu kunako swala zima lenye kheri, Unambashiria mtu kitu ambacho kina thawabu ndani yake, kitu ambacho kina ubora na utukufu mkubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeweza kutumia neno bishara isipokuwa katika hali ya kukielezea kitu ambacho chenye mafanikio. Ndio maana akatumia neno bashir. Na ama indhar, ama andhir ni kitu ambacho ni kuhofisha, kitu ambacho kina madhara, kitu ambacho kina matatizo na katika maisha ya mwanadamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumzia swala la bishara, kazungumzia swala kubwa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisema kwamba mtu mwenye kwenda msikitini katika usiku wa giza basi anatakiwa abashiriwe. Bashiril mashain, wabashirie wale watu wenye kwenda msikitini katika usiku wa giza, bi anna lahum nurun, kwamba watakuwa na nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, aljazau min jinsi al-amal, unavyofanya basi ndivyo unavyolipwa. Malipo yako katika system na jinsi ya ile kazi ambayo uliyoifanya. Sasa kwa sababu wewe ulikwenda msikitini katika wakati wa giza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inataka kufanana na ile hadithi ya mtu mwenye kufunga siku za Beidh, siku za tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Mtume s.a.w anasema siku ya Kiyama kuna watu watakuja nyuso zao zikiwa zinang'ara, kuna watu watakuja nyuso zao zikiwaka. Baada ya wale watu watakapokuja siku ya Kiyama, maswahaba watamuuliza Mtume s.a.w, hawa malaika watakuwa wanaulizana, sio maswahaba, malaika watakuwa wanaulizana, hivi hawa watu mbona wanakuja waking'ara hivyo? Ni ibada gani ambayo duniani walikuwa wakiifanya? Malaika wengine watawaambia watu hawa walikuwa wakifunga siku za tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Sasa siku ya Kiyama wanakwenda wakiwa wanang'ara, wanakwenda siku ya Kiyama wakiwa na nyuso zao zinatoka nuru. Sasa watu kama hawa ni sawasawa na watu ambao wenye kwenda msikitini katika usiku wa giza. Wabashirie wale watu ambao wenye kwenda msikitini usiku wa giza, bi anna lahum nurun tamun, kwamba wana nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo inayokuja kuonyesha ubora wa mtu Muislam kwenda kuswali msikitini usiku wa giza. Hadithi nyingine ya pili, ndugu zangu katika iman, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ghada ila almasjidin au raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghadan au raha. Asema yoyote mwenye kwenda msikitini asubuhi na jioni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia mahala patukufu ndani ya pepo kila anapokwenda asubuhi na kila anapokwenda jioni. Ndugu yangu katika imani, angalia ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwandalia pepo mtu mwenye kwenda msikitini, kwamba a'adda Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamwandalia fil janna, katika pepo, nuzula. Nuzula anasema kwamba ni sehemu ambayo ni tukufu, lakini Sheikh Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala wakati alivyokuwa akizungumzia nuzula alitafsiri akasema nuzula kwanza ni alqut, ni chakula kizuri ambacho nafsi za mwanadamu, nafsi za watu zinakipenda. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili akasema nuzula bimaana arrizq, Mwenyezi Mungu atamwandalia riziki kubwa ndani ya pepo siku ya Kiyama. Na tafsiri nyingine anasema Imamu Nawawi kwamba nuzula asema ma yuhayya lidhaif, ni chakula kizuri, chakula chenye heshima, chakula bora ambacho kinachoandaliwa kwa ajili ya mgeni, hicho kinaitwa nuzula. Sasa ndugu zangu katika imani, kanuni yetu ni ile ile kama tulivyosema ya kwamba neno moja linapokuwa lina maana tofauti, lakini maana zote zinaonyesha juu ya kheri, basi maana hizo zote huwa zinachukuliwa na zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwanza Mtume swalla sallam akataja a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Kwanza yule mtu yule anaingia peponi. Baada ya kuingia peponi mtu huyo, akishaingia peponi mtu huyo, alafu anakirimiwa na Mwenyezi Mungu na vitu hivi. Aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu kwanza anamwandalia pepo, pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa zawadi. Kwa tafsiri ya Imamu Nawawi rahimahullah ya kalimatu nuzula, baada ya kuingia peponi kwanza wewe una riziki nzuri, na miongoni mwa riziki ni kitu ambacho kimekusanya vitu vizuri vizuri. Riziki ndugu yangu katika imani inatumika kwa kila aina ya neema unayopewa wewe, hiyo ina maana ya riziki. Umeona? Na ndio maana Sheikh akaitafsiri kwamba maana ya nuzula maana yake ni riziki. Pia akasema riziki, nuzula maana yake ni alqut, chakula, kwa sababu hayatul basharia mukawanatun ala alqut, maisha ya mwanadamu yametengenezwa kutokana na chakula. Ni lazima mtu ale apate nguvu, apate afya nzuri. Na ndio maana unapokuwa unatumia chakula ambacho sio kizuri, afya yako inadhoofika na inaweza ikawa ni sababu ya kuangamia kwako na kuondoka duniani. Ndugu zangu katika imani, kwa nini Mtume s.a.w amekuja kuzizungumzia fadhila za mtu kwenda msikitini? Kwa sababu alikuwa anajua kuna watu hawatakuwa tayari kwenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba kuna watu hawako tayari kabisa kwenda msikitini. Wao wakiswali wanaswalia nyumbani, hawaswali msikitini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba alikuwa anajua kuna watu watakuwa hawaswali msikitini, watakuwa wao wanaswalia nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la salata lijari almasjid, hana swala kamili mtu ambaye amesikia adhana alafu akang'ania kuswalia kwake. Na imekuja makemeo ya watu kutoka kwenda msikitini, kwa sababu ndugu zangu katika imani, zikija fadhila za kwenda msikitini, basi ujue kuna makemeo ya watu kwenda kuwa wanaswalia nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea sana pale aliposema kwamba hana swala kamili yule mtu ambaye atakayeswalia nyumbani kwake na hali ya kuwa yeye ni jirani ya msikitini. Wanachuoni wametafsiri neno la jirani, kulizungumzia neno hili kwamba jirani ya msikiti, kwa kusema kwamba man samia nida, ni mtu yeyote ambaye atakayekaa akasikiliza mnada wa hayya ala sala na hayya ala alfalah, halafu hakwenda kuitika. Sasa akiamua kuswalia nyumbani kwake, basi hana swala kamili, bimaana ubora mwingi wa swala unampita, fadhila nyingi za swala zinampita, anapata thawabu kidogo, japokuwa swala yake inakubaliwa, lakini thawabu zake zinakuwa ni kidogo. Zikaja dalili nyingine mbalimbali za kukemea watu kuswalia nyumbani, lakini dalili yenye nguvu zaidi, ndugu yangu katika imani, dalili yenye nguvu zaidi ya kukemea ambayo ilikuja kufunga sababu zote, udhuru wote ikafunga, sijui mimi niko hivi, mimi niko hivi, ni hadithi ya Abdullah ibn Ummi Maktum. Hadithi ya huyu Abdullah ibn Ummi Maktum, alikuwa ni mtu ambaye ni kafifu. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, akachukua macho yake akawa haoni. Sasa Abdullah ibn Ummi Maktum alikwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sina mtu wa kuniongoza kunipeleka msikitini. Unavyoniona ndio hivyo hivyo, sina mtu wa kuniongoza wa kunipeleka msikitini, na njia ambayo naitumia kuelekea msikitini yani ina wanyama. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni kipofu, sioni, na njia ambayo inayopita ina wadudu, naogopa wanaweza wakanidhuru, na sina mtu wa kuniongoza. Je, unaweza kuniruhusu mimi niswalie nyumbani? Abdullah ibn Ummi Maktum anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba apate ruhusa ya kuswalia nyumbani. Mtume alayhi salatu wassalam, kitu cha kwanza akampa ruhusa, akasema haya, swalia nyumbani. Alivyokwenda anakaribia kufika mlangoni, akamwambia njoo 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 njoo, rudi. Abdullah ibn Ummi Maktum akarudi.
Alivyorudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, atasma'u nida, ndugu yangu unasikia mnada wewe? Unasikia adhana? Abdullah ibn Ummi Maktum akasema, bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi nasikia adhana. Mtume akasema, sasa kama ni hivyo sikupatii ruhusa ya kuswalia nyumbani, ni lazima utakaposikia adhana basi ni wajibu uje msikitini. Sasa wanachuoni wanasema hii ni dalili, ni katika dalili ambazo zenye nguvu ambazo zimekuja kufunga sababu zote za udhuru, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi, kwa sababu hauwezi ukawa kama Abdullah ibn Ummi Maktum, ni lazima uende msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea sana watu wenye kuswalia nyumbani, pale ambapo aliposema katika hadithi nyingine kwamba mimi nimekusudia kumwamrisha mtu akimu swala, baada ya kukimu swala nimwachie mtu aswalishe, baada ya kumwachia mtu aswalishe niwafuate watu ndani ya majumba yao wasiofika msikitini, alafu nizichome nyumba zao kwa moto. Lakini anasema kilichomzuia kufanya vile ni kwamba ndani ya nyumba kunapatikana watu ambao inafaa kwa wao kuswalia nyumbani ni halali. Ndio maana Mtume swalla salama akawa hakufanya vile. Ndugu yangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam hakuna kitu ambacho amekikataza kikawa hakina madhara. Mtu kuswalia nyumbani, miongoni mwa madhara yanayopatikana ni kwamba unakuwa unafanana na swala za wanafiki. Asema maswahaba wanasema tulikuwa tunamjua mtu ambaye ni mnafiki kwa kutoka kufika katika swala ya jamaa. Tena katika hadithi nyingine anasema Mtume swalla sallam, wallahi laiti kama tungeweka kila anayekuja msikitini anapata kilo moja moja ya nyama au nusu kilo ya mchele au anapata tende au anapata shilingi 100, shilingi 200, asema wangekuja kuswali. Na kweli ukiangalia maneno ya Mtume ni kweli kabisa. Maneno ya Mtume ni kweli ndugu zangu, kwa sababu mtu yuko tayari kuamka saa 8 usiku kwenda sehemu ambayo anajua atapata riziki, lakini hayuko tayari kuamka saa 11, saa 12 kuacha kitanda chake, kumwacha mke wake ili kwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua akienda na swali alafu anarudi. Lakini kama angekuwa anajua akienda kule anarudi na robo kilo ya sukari, basi itakuwa ni vyepesi kuja. Angalia vile katika nyakati za zakatul fitr zinapofika, nyakati za zakatul fitr zinapofika, unaona watu wanatoka majumbani kwenda kwenye taasisi za Kiislamu au kwenda kuomba kwa matajiri au kupanga foleni sehemu, na wako tayari, adhana inaadhiniwa, hawawezi kuingia msikitini kuswali, lazima kwanza mpaka wapate kile wanachokitafuta, wapate riziki. Sasa Uislamu tunauacha, nguzo ya Uislamu tunaiacha ambayo ni swala, na tuko tayari kufanya mambo mengine, kufanya juhudi za kufa na kupona, lakini sio juhudi za kufanya ibada ya swala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mwanadamu, amemwahidi Muislamu ambaye mwenye kuacha kitanda chake, akaacha TV yake, akaacha kompyuta yake, akaacha kazi zake, akaenda kutekeleza ibada ya swala. Asema mtu huyo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume kwamba wabashirie watu hao watakuwa na nuru iliyokamilika siku ya Kiyama, hawatakuwa na wasiwasi, hawatakuwa na tatizo. Ndugu zangu katika imani, kusimamisha swala ni kusimamisha dini, na kuivunja swala ni kuivunja dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha swala atakuwa ameisimamisha dini.
Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala, faqad hadama ad-din, atakuwa ameivunja dini. Sasa thawabu ambazo zilizowekwa kwa ajili ya ibada ya swala ni thawabu nyingi sana ndugu zangu. Mtume anasema mwenye kwenda kuswali, huyo mtu bado hajaswali, mtu mwenye anatoka nyumbani kwake aenda zake msikitini asubuhi au jioni au mchana, aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia sehemu nzuri, atamwandalia riziki, Mwenyezi Mungu atamwandalia chakula kizuri peponi, starehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandalia chakula bora. Tena chakula hicho sio anapewa alafu anaondoka analia nje ya pepo, fil jannati, ndani ya pepo. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimechagua hadithi hii ili iweze kuingia katika mada yetu ya anidaat minas sunna? Kwa sababu ukiangalia misikiti mingi iko bure, haina watu. Pengine labda mimi wasiwasi wangu kwamba hatujui ubora wa kwenda msikitini. Hatujui sisi ubora wa kwenda msikitini. Sasa kama hatujui ubora wa kwenda msikitini au tumesahau ubora wa kwenda msikitini, nikaamua niletee hadithi ili angalau tuweze kufanya discussion, tuongee, nikufahamishe ubora wa mtu wa kwenda msikitini. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa anaongea na wake zake, anaongea na wake zake, anaongea na Waislamu. Lakini inapofika wakati wa swala Mtume anageuka, ni kama vile alikuwa hapigi stori na watu na mtu yoyote, anakuwa serious. Wakati wa swala ni swala tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahamasisha Waislamu kwamba wanaposikia mnada wakimbilie msikitini waende, tena wanapotekeleza ibada zao sasa warudi. Pale anaposema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ofa, akasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza wakati akiwahamasisha Waislamu kwenda msikitini wanaposikia adhana, pale aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha nudiya lisalati min yaumi ljum'a, mtakaposikia mnada wa siku ya Ijumaa. Wanachuoni wanasema imehasisishwa siku ya Ijumaa, lakini aya hii inaonyesha inakusanya swala zote, kwamba unaposikia mnada wa swala ya Ijumaa na mnada wa swala zingine unatakiwa uende msikitini. Fasau ila dhikrillah, nendeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharu lbai'a, na mwache kuuza na kununua. Kisha Mwenyezi Mungu alivyotoa nafasi nyingine kwamba kwenda msikitini sio kupata hasara, kwenda msikitini sio biashara zako kurudi, wala sio kufirisika. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba fa idha qudiyatis salatu, swala inapomalizika, fa idha qudiyatis salatu, swala inapomalizika, fantashiru fil ard, nendeni sambaeni ardhini, wabtaghu min fadlillah, na mwende mzitafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Hapa kuna makatazo ya mtu kuwa darwesh, kukaa msikitini, yeye kazi yake la ilaha illallah Muhammad rasulullah, huku watu wanafanya kazi, yeye anapiga tasbihi zake, baadaye unamkuta kwenye mlango wa msikiti anaomba, bana mimi na siku tatu sijala, au naishi vipi? Hapa Mwenyezi Mungu anakataza udaruesh, anakataza umwinyi, kwamba lazima watu wafanye kazi. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, kwamba jamani, Swala inapomalizika, ibada inapomalizika, imamu kasema salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, basi mnatakiwa sasa mwende kwenye fantashiru, muenee katika dunia mkatafute riziki. Sasa ndugu zangu, tunataka nini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda tuswali na huku pia anapenda tufanye biashara, anapenda tutafute riziki, anapenda tufanye kazi? Sasa wewe ni kitu gani kilichokataza? Unaona kama vile swala itakufilisisha? Unaona kama swala itaharibu biashara yako? Swala haiharibu biashara yako. Tena Mwenyezi Mungu anakuongezea. Mungu anasema fa idha qudiyati salatu, swala inapomalizika, fantashiru fil ardi, nendeni, eneeni katika ardhi, sambaeni katika ardhi, katika vitengo tofauti vya riziki. Wabtaghu min fadlillah, na mzitafute fadhila za Mwenyezi Mungu, mtafute neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwisho akasema wadhkuru llaha kathiran, lakini muangalie msighafilike na mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Hapa ndugu zangu, katika hii aya kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha hapa, lakini kitu muhimu ambacho nachotaka kukukumbusha ni kwamba Mwenyezi Mungu amechelewesha dhikr baada ya swala, na hakuweka kwamba baada ya swala shekhe yule imamu anyanyue mikono awaombee dua watu, rabbana atina fid dunya hasana amin, wa fil akhirati hasana amin, wa qina adhaban nar amin. Hapana, baada ya swala ni dhikri kule iliyotajwa, wadhkuru llaha kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu sana, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Sasa imekuja swala, ikamalizika swala, mkaenda kwenye makazi. Baada ya kwenda kwenye kazi zenu, kwenye shughuli tofauti, sasa mkiwa sasa mmeshaanza movement wa kuuza na kununua, kujenga, kubomoa, kufanya hivi, kusaini karatasi zako, unasaini na huko unasema subhanallah, alhamdulillah, fadhkurullaha kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu anatuhamasisha tupende kwenda msikitini. Sasa maajabu, unakuta Muislamu hayuko tayari kabisa kujibu mnada, anaitwa hayya ala swala, njooni kwenye swala, hayuko tayari. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapa tuishie hapa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha kukutana tena, tukutane katika kipindi kingine tukiendelea kuzungumza faida za kwenda msikitini mapema, faida za kujibu mnada wa Mwenyezi Mungu ukaenda msikitini mapema. Kuna faida nyingi, kwa hiyo nakuomba usibanduke sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika watu wenye kutekeleza swala, sisi na vizazi vyetu na wazazi wetu na watoto wetu na Waislamu wote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.